Ulioa pesa yake, ulioa vile anavyotembea. Manake unaweza kusimama basi ukamcheki yeye mwenyewe anaenda anarusha rusha vyombo vyake. Ukempata sasa, umeoa matembezi vile anavyotembea, ama wewe bwana umeoa mavazi yake anavyovaa, ama umeoa vile anavyozungumza, ama umeoa pesa zake, kwa sababu ana pesa, ana gari. Na wewe bibi, nawe, na sizungumzi nawe peke yao, I'm talking to everybody in this world of this church. Amen. Yes, tuko katika ulimwengu wetu hapa kanisani. Yes. Sasa umeoa nini? Nataka kuuliza. Sasa wewe unavunja mambo, mashahidi wote hao utawaleta wewe kwamba basi mimi yamenishinda, kwamba mimi nimekosa mtoto. Family, bibi na bwana, hiyo ni family. Unanisikia? That is already a familia. Bibi na bwana ni family. Kwa hiyo kukosa mtoto isiwe tabu. Mtoto ni baraka. Tutaomba tuombe, kama imeshindikana kubali hizo hali ziendelee. Lakini maombi yetu ni kwamba vipatikane, tuje tuvibebe, na tukivibeba muvitunze katika neno la Bwana. Manake tunawatoa wengi nje kila saa. Pastor, njoo mtoe mtoto wako nje, nimejifungua, nimepata mtoto mwanamume, nimepata mapacha. Alafu sasa baada ya kuwatoa nje tunawachia ulimwengu wao. Aleti sima huyo mtoto, basi akienda ameenda. Nimekosa kumfundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii saa nyingine nikiongea naongea maneno mengi. Ngoja. Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia, kufanyia, amekufanyia, amenifanyia, amenitendea. Amenitendea. Amemtendea. Si umetendewa? Na wewe mzee, si umetendewa? Amenitendea. Na mwingine kule akatendewa utu wa kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni vyema Mungu akikufanyia utakataa alivyokufanyia? Aliko Yesu? Ama ni mke ama mume ndio unamkataa, lakini akikupa pesa unazikamata kweli kweli. Aliko Yesu? Akikufanyia mke, akikufanyia mume, wengi wanakataa, wanaingia kwa divorce, alafu akipewa pesa, akipewa vitu vingine anabeba. Na upendo wake kwa mume wa nje, atacheka cheka wewe na waume wa nje huko, akirudi nyumbani amekunja uso. Haya sasa atacheka cheka huko na wanawake wengine, akirudi nyumbani sasa kuna faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa hivyo tumepewa watu wa kutusaidia, wa kufanana na sisi. Lazima ujivunie kwamba ni Mungu amekupa, si mwanadamu. Sasa kitu ulichopewa na Mungu utakikataa wewe? Na ukikikataa vile vingine vyote utavikosa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuvipata, maana mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ile roho yako iko kwa mfano wa Mungu, ile pumzi hai, hata ukipumua, hiyo ndio pumzi hai ya Mungu uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mke amefanana na mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wote ni kitu kimoja. Tuingie pale 21:25 inasema Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu Na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Kwa hiyo mwanamume pale ni mwisho, Mungu akamaliza maandiko yake. Kwa hiyo baada ya hayo yote, baada ya kwamba nimesema kila kitu, mwisho wa hayo, baada ya kuwaleta pamoja, anasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake. Mwanamume atamwacha. Si kuacha kule ya kwamba utakosa kuwapa msaada ukiwa na matatizo, ukiwa na ugonjwa kule kwa baba na mama utapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tunatoa heshima kwa wazazi wetu, ni vyema. Ukiwacha, kuacha ni kule kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekuwa ndani ya nyumba ya babako, umepewa rumu pale, baba anaenda na kuonyesha mahali, najenga pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yenu ni mambo yenu, si shida imeingia kidogo, mwanamume anasema basi baba kule, baba kule, mama kule. Si mambo haya. Umekuwa mtu mzima, masuluhisho unaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana.